Kama ndo unajiunga nasi, hizi ni habari za biashara na uchumi, tukianzia pale mkoani Mwanza ambapo kampeni ya kutangaza na kuhamasisha vivutio vya utalii wa ndani zikiwemo hifadhi za taifa kwa wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo vikuu iliyopewa jina la Mlango kwa Mlango hatimaye imeanza kuzaa matunda baada ya wanafunzi zaidi ya 300 kutoka wilaya ya Misungwi na Nyamagana kuhamasika kutembelea makumbusho ya utamaduni wa kabila la Wasukuma Bujora wilayani Magu. Tupate taarifa zaidi na Mabere Makubi.
Wanafunzi waliotembelea makumbusho hayo ni kutoka shule ya msingi Azimio B iliyopo wilayani Nyamagana pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Misasi kutoka wilayani Misungwi. Afisa utalii Bodi ya Utalii Tanzania TTB kanda ya Ziwa Roda Kabarua akizungumza wakati wa ziara hiyo anaeleza walichojifunza wanafunzi hao.
Wamejifunza vitu vingi sana. Kwanza wamejua nini maana ya kufanya utalii na wamefika katika makumbusho ya Wasukuma wa Bujora, wamejifunza historia ya Wasukuma, ya kabila la Wasukuma, mila, desturi ikiwepo nyumba za asili, mavazi ya asili, utawala wa Wasukuma waliokuwepo zamani, ngoma za asili pamoja na chakula cha asili. Na hii elimu haitakuwa bure kwa sababu watoto waliopata elimu leo tunaamini ni mabalozi wazuri.
Wanafunzi na hata kama sio mwanafunzi, njoo utembelee vivutio vya ndani, kwani kuna vitu vingi vya kujifunza ambavyo ukikaa nyumbani huwezi kuvifahamu. Endapo utakuja kwenye makumbusho ya ndani utaweza kujifunza vitu vingi. Vitu hivi havijawekwa kwa ajili ya wazungu, vimewekwa kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, na wazungu pia wanakuja, na ndio maana vimewekwa viingilio tofauti na wazungu.
Kupitia mimi nitakapotoka hapa nitaenda kuwaelezea wenzangu ambao hawajaweza kupata nafasi ya kuja huku. Nitawaelezea ambayo tumeyaona huku, na kupitia kuwaelezea hivyo na wao wanaweza kutamani hata siku nyingine kuja hapa ili kuja kujifunza mambo mengine zaidi.
Watoto wamejifunza kwanza, wamefanya utalii wa ndani. Utalii wa ndani ndo kikubwa hasa, lakini pili inakuza uelewa kwenye kile ambacho wamekisoma darasani. Kwa hiyo naamini wamejifunza, wamefurahi, wamehamasika. Watakaporudi nyumbani, tutaendelea pia kuhamasisha kuhusu utalii wa ndani. Next time nadhani tunaweza kupanga hata kwenda sehemu zingine za vivutio kwa ajili ya utalii na kujifunza.
Richard Buruma ni mwongozaji wa wageni katika makumbusho hayo ya Bujora.
Kwetu sisi tunafaidika kwamba tunaweza sasa kuona ni namna gani vifaa hivi ambavyo vimetunzwa hapa kama zana za kiutamaduni zinaweza kutumiwa na jamii yetu ya Watanzania kwa ajili ya kuleta chachu ya kuweza kuboresha hasa swala zima la hii tasnia ya utalii wa ndani. Lakini vile vile kwamba hawa wageni wanapokuja hapa, hasa kwa wanafunzi, wanatumia vifaa vilivyopo hapa kama eneo la kujifunza, lakini la kufanya tafiti na kukuza uelewa wao katika masomo ambayo wamekuwa wakijifunza darasani. Kwa hiyo hapa wanaweza kuviona kwa nadharia zaidi kuliko kusikia au kusoma tu kwenye vitabu.